Na watazamaji wetu wa NYTV, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV. Hii ni Dodoma mtazamaji, makao makuu ya nchi, na hapa nipo katika ofisi mpya kabisa za makao makuu ya TAG. Kama unavyoona nyuma yangu ni jengo la makao makuu ya TAG, jengo jipya hapa Dar es Salaam. Kama unavyojua, makao makuu ya nchi yamehamia hapa Dodoma, na hivyo pia na makao makuu ya TAG nayo pia yamehamia hapa. Kama unavyojua hizi idara serikali na kanisa wanashirikiana pamoja, na hivyo basi na makao makuu ya TAG nayo yamehamia hapa Dodoma. Kama unavyoona mazingira yakiwa yanapendeza, yakiwa yanavutia, na jengo nalo pia ukiliona ni jengo ambalo linavutia, limejengwa katika ustadi unaozingatia viwango vyote ambavyo vinatakiwa. Mtazamaji, pia katika eneo hili pia kuna bwawa zuri sana la kitega uchumi la kuweza kufugia samaki, lakini pia si tu kufugia samaki, linaweza pia likatumika kama kivutio kwa watu wanaotamani kuja kupiga picha, ikiwa ni maharusi au wenye sherehe mbalimbali, wanaweza wakafika hapo kuweza kupata picha katika eneo hili. Ni kuingiza sasa mtazamaji ndani uweze kujionea ndani. Ndani kuna idara mbalimbali, idara zote ambazo zilikuwepo pale makao makuu Ubungo, Dar es Salaam ziko hapa katika jengo hili jipya kabisa hapa Dodoma, jengo la kisasa. Ni kuingiza sasa ndani, fuatana nami mtazamaji, wewe ambaye unatufuatilia kupitia channel yetu uweze kujionea idara zote ambazo zipo ndani ya jengo hili. Mimi ni Mercy Malio, fuatana nami. Hapa kuna idara ya WWK, watumishi wa Kristo, kuna idara ya umisheni na uendeshaji, baadhi ya idara ambazo ziko huku ndani ya hili jengo kuu, na hii ni idara ya elimu, idara ya vijana CS. Nimekuambia ni katika jengo hili kama linavyoonekana. Mtazamaji wetu wa NYTV, tukiwa bado tuko Dodoma katika ukumbi wa CBC, ni katika kongamano la kwanza kabisa la kitengo cha music na uimbaji, na tuko na askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye ndiyo mbeba maono wa haya yote. Walau tusikie neno kutoka kwa baba yetu akizungumzia kuhusiana na kitengo hiki ambacho amekianzisha, lakini pia tuko mwishoni kabisa tukiwa tunakwenda kuhitimisha kongamano letu zuri kabisa la kitengo hiki cha music pamoja na uimbaji. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nianze kwa kukupongeza sana kwa ajili ya kitengo hiki kizuri cha music na uimbaji ambacho umekianzisha.
Tunamtukuza Mungu. Ukweli mimi sijaanzisha, ila kanisa la TAG, kanisa zuri sana la TAG, kwa umoja wao na kwa pamoja tukaona ni vema iwepo idara ya muziki na uimbaji. Kwa hiyo wazo hili lilipotokea likaenda kujadiliwa na kamati kuu ya utendaji ya kanisa la nchi, likaenda kujadiliwa na halmashauri kuu, likapita, likaenda kwenye baraza la uangalizi wa kanisa letu likapita, na kisha maono haya yakaenda kujadiliwa na baraza kuu ambayo ni mkutano wa wachungaji wote, yakapita. Na baada ya kupita katika ngazi hizo zote za maamuzi ya kanisa, basi kazi ya kamati kuu ya utendaji na kazi ya halmashauri kuu ni kutekeleza maamuzi ya kanisa la nchi. Kwa hiyo kwa umoja na kwa pamoja tumeingia katika safari ya utekelezaji, kuona kwamba maono haya yanakuwa si ndoto tena, bali ni kitu halisi na timilifu. Na tunatarajia kama mtoto anapozaliwa atatambaa, atasimama, atatembea, atakimbia na atakuwa mtu mzima. Ni kama chembe ya haradali. Unapoipanda ni mbegu ndogo sana, hata ni vigumu kuiona kwa macho, lakini Biblia inasema hatimaye inakuwa na kuwa mti mkubwa sana. Kwa hiyo hii idara itakuwa kubwa sana, na Mungu ataitumia kufanya mambo makubwa sana ndani ya kanisa, ndani ya taifa, bara la Afrika na duniani kote. Amen.
Kongamano tumeona limekuwa na mwitikio mkubwa, lakini pia tumeona vijana au waimbaji na watu wa music wamepata kuwashwa tena, kama ambavyo kiini kinasema wamekuwa ignited again. Tumeona pia umeweza kuonyesha mfano, kuweza kuonyesha mfano kwa kupiga ngoma. Pengine kama baba, kuna neno gani la kuwaambia vijana hawa kwamba unawahamasisha wafanye nini, labda kutokana na yale ambao wamejifunza kupitia kongamano hili ambalo linaishia leo?
Unajua muziki na uimbaji ndiye huduma yetu hapa duniani na pia itakuwa huduma yetu huko mbinguni. Na Mungu amesema katika Yohana sura ya 4 na mstari wa 24 kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo imepasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unajua Mungu tunayemtumikia ni wa kipekee sana, kwa sababu anatoa agizo halafu anakwambia anavyotaka lile agizo litekelezwe. Na anataka agizo litekelezwe sio kwa kiwango chako wewe mtekelezaji, lakini kwa kiwango chake yeye mtoa agizo. Unaona eh? Anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo, unaona imewapasa nini? Kumwabudu. Kwa hiyo kwanza anajitambulisha kwamba mimi ni roho, lakini nataka hawa wanadamu nilioumba wafanye nini? Waniabudu. Lakini je, tumwabuduje? Tumwabudu katika roho kama yeye alivyo roho. Sasa hapo ina maana roho maana yake ni kwamba tumwabudu tukiwa tumetawaliwa na Mungu Roho Mtakatifu. Tumwabudu tukiwa tunaongozwa na Mungu Roho Mtakatifu. Tumwabudu tukiwa tunawezeshwa na Mungu Roho Mtakatifu. Na tumwabudu kwa namna Mungu Roho Mtakatifu anavyotaka. Unaona eh? Halafu pia anasema katika kweli. Sasa Mungu anaweka wazi kwamba maana Mungu kweli hapa ina maana ya neno lake. Neno lake lililovuviwa lafaa kutufundisha, lafaa kutuonya, lafaa kutuongoza ili mtu wa Mungu awe kamili.
Katika kila, na aweze kutenda kila tendo nini? Jema. You see? Kwa hiyo kiongozi wa kuibada, wa kuabudu, maelekezo, kanuni, sheria, taratibu za namna ya kusifu, namna ya kuabudu, namna ya kuimba, namna ya kuitoa hiyo ibada yako katika neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu ameweka mipaka kwamba lazima tumwabudu sawasawa na maagizo ya neno lake, sio kama tuonavyo, kama aonavyo yeye, Sio kama tutakavyo, kama atakavyo yeye, sawasawa na neno lake alivyojifunua katika neno lake. Sasa jambo hili lina mapana mengi, lina kina kingi na lina marefu mengi. Ni muhimu basi. Biblia inasema neno la Mungu lafaa kutufundisha. Basi tufundishane ili tuwe na hiki kiwango cha roho na tuwe na kiwango hiki cha nini? Cha kweli. Ndio sababu kubwa ya kongamano hili na kuasisiwa kwa idara hii, ili idara hii iwe mwalimu kwa kanisa zima la TAG na taifa kwa ujumla, na dunia kwa ujumla, kwamba ni namna gani kama kwamba sisi kama waja wake, kama watu wake, tunaweza kumwabudu Mungu kwa kiwango cha roho, na kwa kiwango cha kweli. Kwa hiyo kutakuwepo kudisciple kwa maana ya kufundishana, tutakuwepo na washa, kutakuwepo na makongamano, tutakuwa na mambo ya kukochiana katika masuala haya, hatimaye tufikie katika kiwango hicho ambacho Mungu anakitaka, kwa sababu we exist to fulfill the will of God. Tunahitaji ili kuyatenda mapenzi ya Mungu katika kiwango anachotaka nani? Mungu, sio chini au juu ya kiwango, sawa sawa na kiwango anachokitaka Mungu, na ndicho tunachokitafuta kukiona kupitia huduma hii. Kwa hiyo napenda kutoa wito sana kwa wachungaji wote wa makanisa ya TAG na madhehebu mengine. Napenda kutoa wito kwa wanamuziki wote wa kanisa ndani ya TAG na nje ya TAG na kwa taifa kwa jumla. Hebu turudi kwenye mstari. Turudi kwenye mstari. Huduma ya uimbaji wa kanisa ni lazima ufanyike katika roho na lazima ufanyike katika kweli, sio vinginevyo. Sio vinginevyo. Kwa hiyo huo ndio wito wangu, na Mungu atuwezeshe kufanya hivyo.
Natamani kusikia kutoka kwako baba, kwenye nafasi ya waimbaji binafsi kwenye makanisa. Pengine kuna wengine wamekuwa wakiona kama hawatambuliki. Sijui, siwezi kulizungumzia hilo sana, lakini tutamani kusikia neno kwa baba. Labda waimbaji binafsi na kupitia wachungaji wao, wewe una neno gani kwao, lakini pia na kwa wale wachungaji ambao wanawachunga?
Hili ni nafurahi kwa sababu ni jambo jema sana. Unajua, neno la Mungu linalitambulisha kanisa katika hatua kubwa mbili, na ipo ya tatu pia. Kwanza, kanisa linatambuliwa kuwa ni mwili wa kanisa la mahali pamoja. Naongea kuhusu waimbaji binafsi. Mwili wa kanisa wa mahali pamoja, local church is seen, linaonekana. Ndio unaitwa ushirika labda wa Kinondoni Revival au Ubungo, unaona au sijui Area C, Lakini pia kuna Universal Church. Huu ni mwili wa Kristo wa dunia nzima ambao hauonekani lakini upo.
Universal Church. Unaona eh? Kwa hiyo lakini pia Biblia inamtambua Mkristo mmoja mmoja. Kwani katika mwili kuna viungo. Sasa mkono ni mwili. Huwezi kusema mkono ni mwili. Mkono ni mkono, ila ni sehemu ya nini? Ya mwili. Unaona eh? Kwa hiyo mkono unatambuliwa. Kichwa kinatambuliwa, miguu inatambuliwa peke yake. Ndio maana kuna sayansi ya kichwa, kuna sayansi ya mikono, kuna sayansi ya miguu, kuna sayansi ya kila kiungo cha mwili wa binadamu. Kinatambuliwa as individual part. Lakini tukikusanyika watu watatu au zaidi, tunafanyika pia kuwa hekalu la nini? La Mungu. You see? Na huduma hivyo hivyo. Ipo huduma ya mtu ambayo ni sehemu ya hekalu la nani? La Mungu. Na iko huduma ya mwili ya kanisa zima ambayo pia ni hekalu la nini? La Mungu. Kwa hiyo I am the temple of the Holy Spirit. We, sasa kwa wingi hapo. We are the temple of the Holy Spirit. Kwa hiyo ibada ya mtu mmoja inatambuliwa katika Biblia. Na ibada ya watu wengi inatambuliwa katika Biblia. The smallest of many is two. Ndio Biblia inasema ikiwa wawili wenu, ndio that's ndio kipimo kidogo cha wingi, ni wawili. Lakini mmoja pia anatambuliwa katika Biblia. Sasa ukisoma kwa mfano Agano la Kale, kulikuwa na Walawi, kulikuwa na makuhani na Walawi. Walawi wao walikuwa ni wahudumu wa nyumba ya Mungu. Makuhani wao walikuwa ni makuhani wa nyumba ya Mungu. Kwa unaweza kaona Walawi toka taifa la kabila la Walawi, kabila la Lawi. Na makuhani hawa kutoka uzao wa nani? Wa Haruni. Jamani, si ndio eh? Kwa hiyo wote hawa Mungu anawatambua. Lakini pia Mungu alimtambua Daudi. Sasa Daudi alikuwa ni mwimbaji wa kwaya gani? Jamaa, si unanielewa eh? Daudi alikuwa ni waimbaji binafsi. Na Mungu alimtumia sana Daudi kama mwimbaji binafsi. Hizo zaburi zote tunasoma. Nani alitunga? Mwimbaji binafsi, Daudi. Jamani, si ndio eh? Mwimbaji binafsi Daudi. Haya, tuna vitabu hivi vya Uzima Tele vya kanisa. Zile nyimbo zote mle zimetungwa na nani? Na watu individuals. Individuals, waimbaji binafsi. Wengi tu zile nyimbo zimetungwa na waimbaji binafsi. Haya, tunasoma kwa hiyo hivi vitabu vyote vya Biblia vimeandikwa na Mungu aliwatumia watu mmoja mmoja kuandika. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kutumia mmoja na Mungu anaweza kutumia wengi. Kwa hiyo kama tunawakubali wengi, lazima pia tumkubali mmoja. Tunachokataa ni huyu mmoja kujitoa yeye kuwa sehemu ya nini? Ya wengi. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu there is unity in diversity and there is diversity in unity. Mwili mmoja, viungo vingi. Viungo vingi, mwili mmoja. Unaona? Hicho ndicho kanisa linakataa. Kwamba kwa vile wewe ni mwimbaji binafsi, sasa you are molecule in the air. You are molecule in the air. Yaani wewe ni katonoradi tu kako hewani, kanatembea kama katakavyo. Ha? Hana accountability, hana uwajibikaji popote, is not answerable anywhere, is God of himself. Hiyo ndio tunakataa. Daudi kweli alikuwa mwimbaji binafsi, lakini alikuwa ni sehemu ya taifa la Yuda. Na aliwajibika kwa taifa la nini? La Yuda.
Na nyimbo alizoimba zilikuwa ni baraka kwa taifa la nini? La Yuda, taifa la Mungu. Kwa tunasema na Biblia inasema ukiona mtu anajitenga na wenzake, ana shauri lake mwenyewe. Na tawi lolote ambalo halikai katika mzabibu litafanya nini? Litakufa. Kwa tunasema waimbaji binafsi wasijione kama wao independent and they are not accountable and responsible to anybody. Hapana. Lazima wawajibike kwa kanisa la Mungu. Maana kazi za parachurch ministry ni zile parachurch ministry ndio hizi huduma za mtu mmoja mmoja, tunaita parachurch ministry of the church. Huduma za mtu mmoja mmoja. Sasa kazi parachurch is not a church. Huduma ya mtu mmoja mmoja sio kanisa. Ila ni sehemu ya nini? Ya kanisa. Na wako kwa ajili ya nani? Ya kanisa. Na wanawajibika kwa nani? Kwa kanisa. Haiwezekani parachurch ministry iwe over the church, iwe juu ya kanisa. Never. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa tunasema kwamba waimbaji wote binafsi lazima wajione wao ni sehemu ya mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ione wale waimbaji binafsi kuwa ni sehemu yao, kama ambavyo baba anawajibika kwa watoto. Kwa hiyo kanisa liwajibike kwa watoto, lakini pia watoto wawajibike kwa nani? Kwa mzazi. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa tukifanya hivyo basi huduma hizi zitakwenda vizuri sana. Kwa hiyo je, unaitambua huduma ya waimbaji binafsi? Sana tu. Sana. Na ninawapenda sana.